Hujambo mtazamaji na karibu katika sehemu ya taarifa zetu. Mimi ni Rashid Salim Hamed. Hapa ni katika eneo la Forodhani. Huu ndio uso wa Zanzibar. Ukiingia katika visiwa vya Zanzibar utapokelewa na mandhari nzuri kabisa na mji mkongwe kama unavyoshuhudia katika picha mtazamaji. Eneo hili la bustani ya Forodhani limekuwa maarufu miaka na miaka. Watu huja hapa katika nyakati za asubuhi kwa ajili ya kuweza kupata mapumziko, kupata kahawa, lakini kusoma, lakini pia kubadilishana mawazo. Kadhalika usiku ndio hapa hufurika watu kutoka mataifa mbalimbali ya dunia huja hapa kwa ajili ya kuweza kupunga upepo, lakini kupata chakula na kustarahamdi. Eneo hili ambalo unalolitazama kwa sasa ni mashuhuri duniani na hapa visiwani Zanzibar ni eneo maalum kwa ajili ya kupiga makachu. Vijana ambao wamekuwa wakiwaona duniani wakiruka kuingia kwenye maji, hapa ndipo hasa mchezo huo unapofanywa. Kutokana na uvunjifu wa maadili juu ya picha ambayo imetoka katika jamii na kuenea katika jamii, serikali baada ya kutafakari na kuona uvunjwaji huo wa maadili na silka na tamaduni za Zanzibar imezuia eneo hili kwa muda. Tuko hapa na mkurugenzi wa hifadhi ya Mji Mkongwe kuzungumza naye tujue nini hatma ya katazo hilo na nini hasa mamlaka ya Mji Mkongwe imepanga juu ya kuhakikisha vijana na jamii kuto kuvunja silka na maadili katika maeneo haya ya Mji Mkongwe. Tumefanya ziara hii katika eneo la Forodhani, lengo hasa na madhumuni ni kutaka kujua baada ya katazo la vijana kuruka makachu hapa, hatua gani hasa ambayo inaendelea kwa upande wa mamlaka ya Mji Mkongwe hapa. Karibu sana.
Kinachoendelea ni kwamba kwanza tumekaa na vijana katika kwa taasisi tofauti za serikali, wamekaa na wizara yetu ya michezo kwenye Baraza la Sanaa na kupewa nasaha na kukubaliana kujua misingi na silka za Kizanzibari katika shughuli zao. Lakini baada ya hapo wenzetu wale wakaweza kutupasha na sisi kipi walikubaliana, ambayo tumechukua waliokubaliana ni sehemu ya masharti yatakayokuwemo kwenye mkataba wetu na hawa vijana kwa ajili ya kuona shughuli zao. Kwa hiyo makubaliano yetu jana ambayo tulikaa nao ni kwamba siku ya Jumatatu kila kijana ambaye atataka kurudi hapa, ambao karibu ni wote wanaalia wanataka warudi, na kwamba hii tuseme nidhamu tuliowatia imewapata vizuri. Kwa hiyo kwanza ni matumaini yetu kwamba hawatorejea tena haya makosa. Lakini kurudi hapa ili kuweza kuweka nidhamu vizuri, tumeweka utaratibu kuingia kwa njia ya mkataba. Kwa kila mtu ukiacha kama atakuwa na chama chake kasajiliwa hajasajiliwa, sisi kama Mji Mkongwe tutakuwa na mkataba wetu wa mtu kumruhusu kutumia eneo hili kwa shughuli kama hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu hivi ambavyo vitakuwa kwenye mkataba ni muda wa kumaliza hili zoezi. Vijana walizoea kupiga makachu mpaka saa 6 usiku, ambapo ikitokezea dharura inakuwa ni shida. Kwa hiyo mwisho wa kupiga makachu tulikuwa ni saa 4 za usiku, tumekubaliana hilo. Lakini vijana walizoea kuvaa wanavyotaka wao, hawavai fulana, wanavaa nguo wanazotaka. Kwa hiyo tumekubaliana watapatiwa uniform maalum ambayo itakuwa ni nguo za stara kabisa, si wanawake si wanaume, lazima kwenda hapa bila ya fulana nini vitu hatukubali. Lazima wavae vizuri wao, lakini pia wawe wasafi. Lakini pia kuna issue nzima ya kuwa na mikato ya maajabu ajabu ya nywele. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba utakuwa na rasta zako, kuwa na rasta zako, lakini ziwe safi. Tunachotaka sisi ni usafi. Ile mwenyewe utajua mwenyewe utaweka nini, lakini lazima iwe safi. Lakini jingine tumekubaliana, tuna malalamiko mengi. Unajua Mji Mkongwe kimsingi wenyewe ni watu wa Mji Mkongwe, na hapa tuna msikiti na imekuwa muda wa swala hawa vijana inakuwa wanaweka zogo hapa, grupu la watu na mziki. Kwa hiyo tumekubaliana rasmi, ikifika time ya swala wao wenyewe wao watajua hii ni time ya swala, wata break wale wanaoswali, na tumewashauri wanaoswali wanaowajibika na swala wakaswali, wale hawajibiki na swala watakaa hapa, ikimaliza swala wataendelea na shughuli zao za huo mchezo. Lakini jingine tumekubaliana tutakuwa na mstari ambao tutaupiga, mstari mwekundu kwenye huu ukuta, ili kujua kina ambacho ni salama kuruka. Unajua vijana wanaruka mpaka maji ya futi 1 au karibu mchanga mtupu, ambapo ni hatari, na vijana wameshapoteza maisha na wengine wameshaumia, ni vile mpaka leo kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tutaweka huo mstari kuhakikisha mtu ambaye atakwenda kinyume na mstari huo wakati wa kuruka makachu, tutamfutia ule mkataba wetu. Kwa hiyo huu mkataba ni instrument muhimu kwetu ambayo tutaitumia sasa ili mtu aendelee au kutokuendelea. Lakini pia tuna mpango wa kuweza kujenga Vizimba vitatu. Kimoja kitakuwa ni kwa ajili ya matangazo kama hayo, tenda swala au wenyewe wanataka waweke mziki na nini, lakini tuta control kwenye hicho chumba. Sio kila mtu kuja hapa akafanya anavyotaka. Lakini la pili, tumewashauri wanaruka hapa, kunakuwa na picha nzuri. Sasa unaweza kupiga picha nzuri au fulana za Zanzibar wakauza za makachu, ikawa wanafanya biashara pia hapa. Lakini ya tatu itakuwa ni life saving, kibanda cha kuhakikisha pana usalama wa afya zao na usalama wao. Kwa hicho itakuwa moja ya kazi yake tutakayomweka hapo ni kuobserve wakati, lakini kina cha maji. Lakini pia tutaweka bango la kueleza kitu gani kiwepo, kitu gani kisiwepo. Na tumeweka hii pia vijana ambao ni wadogo, hatukubali waje hapa kucheza bila ya idhini ya wazee wao, wale ambao wako under age of 18 ambao hawaingii kwenye mikataba. Kwa hiyo wale ambao ni wadogo, mtu wa miaka 10, 12 anaweza kaja kaumia hapa, ikawa sisi kama serikali tukawajibika. Kwa hiyo kama mzee wake amruhusu aje aruke hapa, tutakubaliana yeye assign kwenye document. Lakini kuogelea kwa watoto tunajua liko eneo Forodha mchanga, Forodhani kule hakuna kuruka, ni kuingia kwenye maji ukaogelea. Kwa hiyo lile liko huru bila masharti yoyote. Lakini hili ambalo lina ndani yake linaweza likaleta ajali, hili lazima mtu akija hapa tumjue ana uwezo huo wa kuhimili kuruka na akajua chini atafika vipi. Lakini tuna wageni ambao tunaona wanakuja wakiruka hapa. Kwa hiyo pia na masharti haya yatawaandama na wao kwamba haturuhusu watu wa makachu, sababu wao ndio wanaoruhusu mtu aruke, mgeni haruki bila ya wao, kwamba lazima huyo mtu awe na nguo za staha. Lakini pia mtu huyo tutamsainisha pahali kwamba ikitokea tatizo anaweza mtu akaruka akajikwaa, hii nchi itakuwa katika shida. Kwa hiyo iwe mtu ile risk ya kuruka, ikitokea tatizo basi awe anaiba mwenyewe, na isijekuwa baadaye ni mzigo kwa nchi, kwamba labda kuna raia wa nchi fulani kaumia kwa maana labda serikali ilifanya uzembe. Kwa hiyo hii tutaelekea kwenye special contract, tuta print hizo karatasi zitakaa hapa, kiongozi wao atasign na mtu atasign kama mimi mwenyewe nina uwezo wa kuruka, na ikitokea bahati mbaya basi itakuwa ni kwake mwenyewe. Na hivyo tutaweka taa hapa moja ya ziada floodlight kwa ajili ya hizi mida ikifika magharibi pawe na mwanga mkali ili pia kuondoa hizo dharura ambazo zinaweza zikatokezea. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tutaviweka, lakini vya msingi niseme ni hivyo ambavyo tumekusudia tuviweke kwenye eneo hili ili vijana waweze kurudi katika na pia tutaweka life jacket. Kuna mtu anatamani kuruka lakini hajui kuogelea. Kuna mtindo hapa wa kuwasubiri kule chini kuwapokea. Wengine ni wake za watu, wengine yani hakuna staha maana yake ya mtu anakwenda kudakwa na mwanamume kule chini. Kwa hiyo tutaweka life jackets. Mtu anataka kuogelea lakini hajui, basi atavishwa life jacket kwenye hicho chuma tutakiweka hapa ili aruke akiwa salama. Lakini mtu karuka kapata masas, tutakuwa na boya hapa la kuweza kumpelekea na kuruka. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tumepanga kuimprove ile eneo ili saliwe ni eneo la kisasa zaidi, liwe salama zaidi, na tunaamini hapo sasa litaweza kuvutia watu zaidi na litakuwa na usalama zaidi. Kwa hiyo hata mtu ambaye ni mgeni atakuwa ana ile comfort kwamba ataruka akiwa salama na ikitokea tatizo atapata msaada. Lakini pia tutaweka ambulance ndogo. Tuna ambulance yetu Mji Mkongwe tumepewa na Mariam Mwinyi. Tutaenda kuichukua hii kwa ajili ya kuweza kuiweka kwa ajili ya dharura. Kama ikitokea dharura binadamu lolote zikatokezea, aidha ndani ya maji au nje ya maji, na ni kwa ajili ya watu wote wa Mji Mkongwe. Lakini itakuwa station hapa ili ikitokea dharura basi mtu aweze kukimbizwa hospitali badala ya kusubiri ambulance za hospitali au mambo mengine, patakuwa na ambulance kitu kidogo hapa kwa ajili ya kazi hizo. Kwa hiyo ni mengi ambayo tumekusudia tuyafanye hapa kwa ajili ya kuimprove ili eneo, lakini vijana kujua kwamba huu mchezo si wao tena. Sio mchezo wa makachu wa vijana, ni mchezo wa makachu sasa wa Zanzibar, lakini mchezo wa makachu ambao umechukua sura sasa ya kimataifa, sio ya kitaifa. Kwa hiyo kuharibika kwake mchezo huu kwa njia moja maana yake ni kuiharibia Zanzibar. Ndio maana sisi kama serikali tunachukua kila juhudi kwamba waendelee na mchezo wa makachu, lakini ujue sasa ni kama mchezo mwingine wa mpira wa miguu, kwamba tunaulinda usije ukatuharibia mila zetu au mambo mengine ambayo pia na wananchi wa Zanzibar wasingependa yatokezee. Eneo hili tunaona alikuja Mufti Menk na kuja kueleza hapa halal tourism. Sasa ukiangalia hadhi ya Mufti Menk kuja hapa, lakini pia alikuja Mheshimiwa Rais mara kadhaa hapa. Alafu na matukio ambayo alifanywa na vijana ambao mwingine alikuwa hajaonekana, tumeona baada ya lile kutokea. Unaona hayaendani na watu waliokuja hapa. Hayaendani na Mheshimiwa Rais hadhi yake, hayaendani na Mufti Menk ambaye tulimleta hapa kama mgeni wetu rasmi kuja kututangazia Zanzibar halal tourism, especially kwenye maeneo haya ambayo ni public area. Kwa haya ndio kimsingi ambayo Tumekusudia kuyafanya ili vijana tarehe 31 inshallah wataanza, mengine yatakuja polepole, lakini kuna mengine ambayo yataanza immediately ikiwemo huu mstari mwekundu.
Na mkurugenzi, sasa kama mumeona tatizo ni kuvunjwa kwa maadili na silika za Mzanzibari, kwa nini hamtengenezi utaratibu kama mamlaka sasa wanawake wao na sehemu yao na wanaume wao na sehemu yao, tofauti ambao tunavyoona? Na kama wewe umeeleza hii, mwanamke anaruka anasubiriwa chini kule na kwenda vijana walioshiba mabarobaro wanamuingia katika maungo, sidhani kama ni katika silika za Mzanzibari.
Hiyo nukta pia ipo, tumekubaliana kwamba tunao vijana wanawake ambao wanajua kuruka hapa. Mimi mwenyewe nishakuja nishawaona na wanavaa vizuri sana tu. Wanafunika kila kitu na wanaruka vizuri. Kwa hiyo katika kikao chetu tumewaambia vijana hawa lazima wawezeshwe zaidi ili wanawake waweze kuruka na wanawake wenzi wao. Kama ni kumpokea chini, wataenda wanawake wenzi wao kuweza kumsubiri mtu huko chini.
Bustani hii ya Forodhani ni bustani ya historia na bustani ambayo kila anayetembelea Zanzibar huwa hatamani kuondoka Zanzibar bila kufika hapa. Lakini tunatangaza vipi utamaduni na silika zetu? Mkurugenzi, hapa imekuwa sehemu ya matusi, wakati mwingine unashindwa hata kusogelea maeneo haya ukiwa na mtu ambaye unamheshimu. Hili mmeliangalia kwa jicho gani?
Kama nilivyosema, mambo ni mengi ambayo yapo kwenye hiyo karatasi ya mkataba. Mojawapo ni lugha hizi chafu. Na lugha chafu tumepata malalamiko kutoka wananchi wa Mji Mkongwe ambao sisi ndio sikio letu la mwanzo. Watu wa Mji Mkongwe wakilalamika, sisi mamlaka tuna jukumu la msingi, kwa sababu mji huu ni mji wao, yani faida natakiwa nao wapate. Ni mji wa dunia, lakini wao ndio ambao ndio walengwa, au kama kuna jambo ambalo ni kuna masharti makubwa ya dunia, wao ndio wanaowapata. Kwa sababu wanapata masharti pia, na UNESCO inawasikiliza sana hawa wananchi wanataka nini. Moja ni kwamba kuna baadhi ya vijana, sio wote, lakini wanaporudi kwenye hii chochoro za Mji Mkongwe wanakuwa wanatoa matusi sana njiani. Hiyo malalamiko tumeyapata. Kwa tumezungumza nao kuambia katika masharti yetu, tukikukamata umetoa lugha za matusi tukapata ushahidi, tutakufungia hapa, utakuja. Kwa hiyo kimsingi wamekubaliana na mambo yote kwamba watayafata, na wale ambao hawatofata basi tutachukua hatua.
Zamani kulikuwa kuna utaratibu hapa Forodhani, hata ukitaka kupiga picha, kushuti video, kulikuwa kuna utaratibu na kwenda katika mamlaka. Nadhani kama lipo basi limeachiwa kidogo. Tunaona video mbalimbali aina hizo ambazo zimeleta taharuki katika jamii. Wanakuja waigizaji, wachezaji wa miziki ambao sio official, wanakuja hapa Forodhani wanacheza ngoma za kila namna hapa. Kuna utaratibu gani juu ya kuweza kuyaangalia haya yasitutoe katika maadili hasa na silika za Mzanzibari?
Tuseme ni kweli kuna watu wanaojaribu kuibia ibia.
Naam.
Lakini utaratibu bado uko pale pale. Na sisi, mtu ambaye atakuja kupiga mziki akawa anaimba, sisi jukumu letu moja ni kuweza kupata kibali kutoka kwa
Baraza la Sanaa.
Baraza la Sanaa. Kwa hiyo wao wakituambia tumeridhika na hiyo mistari, sisi ikiwa na eneo hatuna shida nalo wakati huo, huwa tunampa mtu kibali. Ikiwa hajapata ridhaa kule, huku huwezi kupata kibali hata siku moja. Kwa hiyo vibali hivi vinaendana ni partnership na wale wenzetu. Kama labda kuchukua video haina mziki, hiyo ni jukumu letu sisi ambao tunakuwa tunaweka masharti yetu. Kwa hiyo video za hapa, tatizo sio zile video. Tatizo ni vitendo vilivyofanyika kwamba havikuwa vitendo sahihi. Ile video achana nayo. Kama vitendo havikuwepo, ile video ingekuwa nzuri, ingekuwa haina shida. Lakini kila kitu kinakuwa na kheri yake. Kama hawakurusha ile video, haya mambo yangeendelea na tusingeona. Kwa sababu baada ya video ile ni kwamba tumeona kwa mitandao kumbe video ziko zaidi ya 100 zenye zaidi ya ile ambazo zili trend. Lakini hapa pia vijana walishavuka mipaka, wakawa hata mamlaka hawaisikilizi, walianza kuharibu miundombinu yetu ya taka, taa wanazipanda juu. Lakini hata fountain size kuna jeti mbili zimekatika, walienda kwenye fountain wakakata jeti mbili. Manake makachu mpaka kwenye fountain. Kwa hiyo vitu vilikuwa vimekuwa ni vingi sana. Sasa lile lilikuwa na sasa hapa sasa hawa vijana washatupanda kichwani. Lazima tukae chini, tuwape nidhamu kidogo, tuwape maelekezo, lakini turudi kwa mtindo mwingine ili tunapoadhibu tusiwaadhibu wote, tumwadhibu ambaye anahusika.
Na swala la kodi likoje? Kwa sababu wako wapiga makachu wadogo wadogo, lakini wako ambao sasa wanadhaminiwa na makampuni makubwa hapa. Kuna utaratibu wa hawa vijana kutoa kodi katika mapato ya serikali?
Hadi sasa mamlaka eneo hili kwa ukubwa wake, kama tunakodisha kwa siku ni pesa nyingi sana.
Naam.
Eneo hili kwa Mji Mkongwe tukikodisha kwa mwezi linaweza lisipungue milioni 5 kodi ya hili eneo. Lakini vijana hawa tumewapa eneo hili bure.
hawalipi chochote, lakini wao wanapata mapato kwa kupitia utalii. Kwa hiyo sisi kama serikali tumewapa hilo eneo watumie bila ya malipo yote. Tunachotaka sisi kwetu ni heshima. Kwa hiyo manake kuna hizo fikra watu wanakuja nazo labda wachangishwe. Lengo sio kuchangisha. Sisi hata wakilipa milioni 100 kama heshima ya nchi hii haipo, sisi hizo fedha itakuwa hazina maana yote. Kwa hiyo sisi eneo litaendelea kuwa bure, lakini tutaliregulate, tutalisimamia kwa mujibu wa taratibu zetu na taratibu za taasisi za serikali ambazo zinaangalia mambo haya ya maadili.
Ni sheria kuwa ngumu na mikakati ya serikali ndio sababu vijana kukimbilia Coco Beach Dar es Salaam, au hilo nalizungumziaje?
Hili kidogo limekuja na tafsiri tofauti, ni kwamba vijana zile video walizorusha ni video za zamani, sio video baada ya tukio hili.
Naam. Naam. Naam.
Maana yake vijana wamekosea, lakini pale walipokuwa hawajakosea ni vyema tukasema ukweli.
Na nini hitimisho lako juu ya watumiaji wa hifadhi ya Mji Mkongwe?
Jambo kubwa ni maadili. Maana yake leo tuna hizi kamba nyekundu hapa kwa sababu ya maadili, si jambo jingine, sio sababu ya fedha, sio, lakini maadili.
Naam. Naam.
Kwa hiyo watu tuwe na maadili, na si vijana makachu tu. Hawa ni sehemu moja tu ya vijana, lakini vijana ambao wanatumia maeneo haya wajaribu sana kuwa na maadili.
Tunakushukuru sana na tunashukuru sana kwa kutupa ushirikiano.
Asante sana. Asante sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.